Kuna relationship na yeye.
Mtoto wako?
Mtoto wangu. Mtoto kukua like nilimpata kama ako half naked na babake ako hapo.
Oi, pole.
So
What's up guys, it's your boy Kafresh DKB, the only unique man in Africa that I was born innocent, but girl spoiled me. Guys, leo kuna story iko hapa. Watu wengi wamejaribu kuongea na mimi vyenye nilisaidika, pia mimi naweza saidia wengine. Nikaona it's a good thing, but sasa saidia mtu kama sijampata. Sasa unfortunately nikapata mmoja, sio kama ni bahati ama ni bahati mbaya, ako na story yake na nafaa tushare tuone venye kutafanya juu akinipigia alikuwa ameniambia venye amehangaika guys. Nikaona kama mimi nilisaidika through True K, hata mimi naweza jaribu mahali nitaweza, ikizindikana nitaipeleka kwa baba True K, lakini kwa majaliwa yake Allah najua tutaweza na tutamanage, na hata yeye akitupia story yake tukisikia venye iko tutang'ang'ana mpaka tujue venye iko. So guys, welcome to our guest today. Atuambie jina yake na atupee story yake. Karibu sana mami.
Asante.
Mimi naitwa Kafresh.
Naitwa Mama Jane.
Mama Jane.
Nilikuona True K TV, nikaona ulisaidika kwa ndoa yako.
Sana kwanza.
Nimekuwa nikipitia mambo mengi kwa ndoa. Vitu zingine ngumu sana hata kuelezea inakuwa ngumu. But vile nimekupata naamini kuwa tasaidika.
Utasaidika mami.
So nilijaribu kufikia hiyo channel ya True K, sikuweza, but vile nilipata namba yako nikaona nikutafute.
True K anakuanga busy sana sana.
Sasa nitaanza na kuwa nilipata mtoto nikiwa na umri mdogo na Msichana.
Msichana ama kijana?
Sasa naona ni kama bwana yangu kuna venye wako na relationship na yeye.
Mtoto wako?
Mtoto wangu.
No, si wake mtoto, ulikuja naye kwa ndoa?
Nilikuja na yeye. Sasa kuna mambo tu inaendelea, nikienda kazini, nikiwa kwa nyumba, kuna mambo tu zinaendelea hivyo na hazinifurahishi kabisa. Tena bwana yangu simu yake akiweka hapo, hata saa zingine unakuta ameficha kila kitu. Hata ukijaribu kushika hiyo simu huwezi ipata. Sasa nimekuwa tu nikipitia hizo mambo.
Sasa hii mzee ako wapi? Anaweza kuja hapa atufuruge furuge hapa. Najua hakuna mtu anaweza furuge ukipata wanaume kwako na hakuwa amearifiwa.
Naweza kuja.
Anaweza kuja. Haya, nini inafanya uone kama ako na uhusiano na msichana wako?
Kuna siku fulani nimeenda kazini, kwa bahati mbaya nikakuwa mgonjwa, nikachukua sick off, nikakuja kwa nyumba. Kenye nilipata sikuamini juu si kawaida ya huyo mtoto kukua like nilimpata kama ako half naked na babake ako hapo.
Oi, pole.
So iliniuma sana, na vile niliuliza huyo msichana akakuwa mrude, akakuwa like hataki kunisikia nikimuuliza.
Mtoto wako?
Mtoto wangu msichana.
Pole pole pole. Saizi msichana ako wapi?
Huyo msichana kwa sahii hayuko.
Na niambi kama tutakuja kufanikiwa tuone hii kitu venye unasema mzee ni ukweli, juu lazima sasa, unajua ikiendelea tunaweza ita msichana aseme ni ukweli ama ni uongo, tutampata aje? Ako Nairobi?
Yako Nairobi.
Anasoma ama bado amemaliza shule?
Anasoma.
Na yeye mzee saizi ako?
Mzee ako tu within.
Ako within?
Eh.
Aha. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza. Mzee anafanya kazi wapi?
Anafanya JKIA.
Oh, unajua hizi vitu Mama Jane, hata mimi madamu wangu kama ulifuata story yangu unaona venye mambo alikuwa anasema. Ilienda hivyo ikaenda. Leo si tulisaidika. Aya, kuna vitu zingine maybe zilikuwa ukweli, zingine zilikuwa za kuwekelewa. But Ile kitu mimi ningekuomba, kama before hii kitu iendelee kabisa kabisa, ukuwe umechunguza vizuri. Juu hatuwezi toka, unajua saizi mzee wako maybe akikuja hapa anaweza kasirika zaidi, si ndio? Akiona maybe unamwekelea vitu hakuna, ama kama kuna kaukweli, najua mimi hawezi itikia, hata kama ni ukweli hawezi itikia. So itabidi utumie trick kali sana. Tutamuita by tukienda tutamuita tujue venye itaendelea. So si nini nyingine unaweza tuambia kuhusu huyo msichana ndio tujue venye tutafanya?
Yaani after hiyo siku venye niliwapata, sasa si unaona alikuwa tu mtoto mzuri but all of a sudden akachange. Vile anajiconduct kwangu inakuwa yani namshuku tu kabisa.
Akuheshimu.
Eh, kabisa.
Amemaliza university ama tu ni form 4?
Ni form 4.
Mtoto wa form 4 analala na babake. Si ni babake tu mzee, ni kama tu babake mlezi.
Kama tu baba.
Babake ni kutoka uolewe na mzee wako. Ah, ulikuja na mtoto akiwa mdogo ama akiwa tu msichana tu mkubwa?
Nikuja na yeye akiwa 4 years old.
4 years old. Akakuwa na babake akiona, then wakakuja venye unasema, wakakuja kukaa pamoja na mzee wako.
Eh. So from hiyo time hadi sasa venye sasa amemaliza shule ndio naona hizo mambo haziendi vizuri. Na mzee nikimuuliza pia anakuwa mrude, hata kuna siku alinipiga.
Aya, ya, pole.
Kwa nimemuuliza hiyo mambo. Unaona sasa si vizuri.
Wa. We, guys. Hapa naomba hata nyinyi mtusaidie hapa kwa comment. Tujue tutasaidia Mama Jane aje. Sababu ni story yangu ya kwanza kuhandle, but ni ngumu, ni ngumu. Ni ngumu kuinteract na mwanaume mwenye hujaipata tena. Na hata mimi sijui hata akikuja nitamwambia aje juu kupata mwanaume kwako kitu ya kwanza. Mimi nakumbuka nikipata True kwangu venye nilijam, venye nilikuwa nasikia na nilipata wanaume karibu watatu kwa nyumba. Wamekaa chini hapa na madamu na mfanyikazi. Ilikuwa inaudhi. So help me God kuhandle hii case cause ni yangu ya kwanza na mnajua ni yangu ya kwanza. Sijui sasa ama Mama Jane atatuambia nini tena kabla tutafute bwana yake tujue what next. Tuombe Mungu sana hata yeye alisaidika. Juu kama mimi nilisaidika manzi, mimi mnajua story yangu, mafans wangu, mnajua story yangu venye ilikuwa, haikuwa nzuri hata kidogo. Wife yangu aleta 2 months nikapoteza kazi. Sasa hivi ndio at least nimekuwa kidogo, nimeweka kazi kidogo kenye napiga hasa na kenyewe. So guys, wacha Mama Jane atupe story kidogo venye yeye anafikiria. Kama ni ukweli atafanya aje, kama si ukweli atafanya aje. Wacha tusikie story yake kidogo. Sasa Mama Jane, kama tukiita Baba Jane hapa alafu akatae hii kitu utaichukulia aje? Akatae kabisa na akatae kabisa, wewe utaichukulia aje?
Kwa ye kukataa itakuwa ngumu juu hiyo ni kitu niko sure kabisa. Nimechunguza, nimechunguza kabisa na niko na ukweli.
Uko na ukweli?
Eh.
Uko na proof?
Hata akiweza fungua hiyo simu yake juu alinunulia huyo msichana simu, unaweza pata hata zile message ziko hapo, si message zenye dad to daughter wanafaa kuwa wakiongea.
Umewahi na message hizo zake?
Niliona message kwa simu ya huyo msichana wangu.
Kwa simu yake. Oh, kwa simu ya msichana wako.
Na immediately niliziona ni kama huyo msichana alizidiscard. So if babake hajazidiscard itakuwa rahisi kupata ukweli.
Na kama haya, hiyo nilikuwa nimekuuliza kama umepata hawako, kama unapata ni uongo. Na sasa kama umepata ni ukweli kabisa, watu wako pamoja, wanalala pamoja, hii kitu utaichukulia aje ama utafanya aje? Unajua elimu yetu hatuwezi taka ati mkosane na bwanako. Elimu yetu ni kama mimi nisaidie, tukusaidie, mkae pamoja na bwanako na maisha iendelee vizuri. Juu watu wakikosana, unajua mko na mtoto, si nimeona kama msichana kengine, mko na mtoto kengine. Nimekaona hapa juu ni kenyewe kametuleta mpaka tumekapata kwa stairs kwenye ulikuwa unanielezea. Sijui kama tujue aje ametuleta mpaka kamekuja kama kamenirukia tukakuja na kenyewe kwa nyumba. Alafu akaitana, nimeona akiitana. Kama ni ukweli, what your take, utafanya aje? Ukiwa ni ukweli kabisa wewe utafanya aje?
Mimi sijui hata nitafanya nini. Lakini vile umekuja naona tu tumpigie bwanangu simu ili iweze kutusaidia.
Ni mtu wa furugu ama tu ni mpole?
Ni sijui sasa anaweza react aje.
Asimpigie simu basi na uweke loudspeaker tusikie venye atasema. Guys, wacha tungoje simu ipigwe tusikie venye mzee atasema. Tujaribu kusaidia madam. Kama ni ukweli, kama hata ni mistake, tutajua ukweli hapa. Yeah, wacha tungoje simu ipigwe. Achukui simu.
Hi babe. Mambo? Uko poa? Niko poa pia but nilikuwa nataka ukuje kwa nyumba.
Aya, niko hapa chini nacheza pool.
Kuja tu kwa nyumba tafadhali, kuna kaissue fulani hapa.
Aya, niache kucheza.
Eh, acha tu kwanza ukuje.
Sawa, acha nikuje. Acha nikuje basi.
Poa.
Poa.
Haya guys, as you said for
Speaker kweli? Ni sawa.
As you say well, so guys, tukingoja mzee hatujui ataka, amesema yuko mbali, so tupee kama 20 minutes ama tumpee kama 20 minutes ama 15 minutes akuje tumuulize mbili tatu, tujue ama madama ako na ukweli wake ama ni uongo. Thank you guys for watching. Make sure you subscribe to this channel guys. Tupatane kwa hiyo video next mzee akiingia. Thank you so much. May God bless you.